Kilomita 45 mpaka 50 kutoka mjini hadi Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo siku ya leo ripoti za ASAM zinaenda moja kwa moja katika shehia ya Kigomani kijijini Matemwe kuangaza taarifa ile ya mama ambaye aliyemjeruhi mtoto wake kwa kumtafuna jicho. Jina langu ni Fatma Bernard, nyuma kamera ni Jabi Ridhiwani. Unaambiwa maji yakichemka sana huunguza chombo. Msemo huu unaeleza ya kwamba hasira ikizidi kwa mzazi inaweza kumfanya afanye maamuzi mabaya dhidi ya mtoto wake. Lakini pia unaambiwa uchokozi wa mtoto huamsha hasira ya mama. Mtoto akiendelea kuwa na tabia mbaya, mzazi wake anaweza kupoteza uvumilivu. Misemo hii yote imeenda kuakisi moja kwa moja kwa Bi Asha Abdalla Mos mwenye umri wa miaka 30 na mtoto wake Arkam mwenye umri wa miaka 11 ambao wanaishi katika kijiji cha Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kisa cha kusikitisha kilichowatokea wawili hao ambacho kiliwashtua wanakijiji na kuwaacha na maswali yasiyo na majibu. Mama huyu anayejulikana kwa bidii yake ya kuwalea watoto wake katika maadili mema alijikuta akivamiwa na hasira kali kiasi cha kufanya kitendo ambacho hakikutarajiwa na kumuumiza mtoto wake mwenyewe kwa namna ya kutisha. Mama huyo Bi Asha alikuwa akijulikana kama mama mchapakazi na mwenye makubwa kwa familia yake. Pamoja na changamoto za maisha, alihakikisha watoto wake wanapata chakula, elimu na mafunzo ya maadili mema. Lakini siku hiyo mambo yalikwenda mrama, na hapa mama huyo aliyekataa kumurikwa na kamera anaelezea kama ilivyokuwa.
Jana ilikuwa kama saa 12:55 nilivyoamka, nikamwambia Arkam, we mwanangu, leo ya 12 hujakoga, kwanza katafute maji ujitile hizo nguo utapozivaa hivyo, na mimi nachoka kufanya nini, kufua kila siku. Mwanangu wewe kukoga hutaki, humo unamopita siku utatemwa mate. Umeona, akatoka yule Arkam Fadhil kutoka akaenda kaa kwenye kuni hizo hapo nje. Alipokwenda kaa, nikasema subiri nifanye ujanja mmoja. Nikachukua chupa la maji nikamwagia nayo ili akafanya ile nguvu, apate ile nguvu akwenda kukoga. Hakutaka, kakaa pale pale. Nikawachukua mwanangu Irfani na Imrani nikawakogesha. Kuwakogesha wakaenda zao skuli. Nikafagia, kumaliza kufagia nikatia taka moto. Nilipomaliza kakaa pale pale, nikamuingiza tena maji. Hajataka. Alivyokuwa hajataka, akasogea kwa bibi yake hapo nje, akaenda kaa. Nikamwambia kama hutaki kwenda skuli, peleka chupa mferejini ili nikafue hizi nguo. Akachukua chupa tatu zile akazipeleka. Nikamwambia kaongeze tena. Kuongeza tena chupa nyingine hajataka kwenda. Hutaki kwa nini? Watoto nyie kila nikiwatuma inakuwa hamfahamu au hamutaki. Nisipokutumeni nyie nikamtume nani? Na nyie ndo wanangu. Tumesimama hapo sendi, nenda se. Maana namwambia sasa, maana ukisema huendi ndio kunazidi kunitilisha hasira ya kukupiga. Sasa sitaki kukupiga, nenda sendi, nenda. Nikanyanyua fagio nikampiga. Hapo tukaanza kusokotana pa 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 pa. Kwanza kina baba na mama, mwanangu hataki kushindwa, na kinachofanya kwamba ningie hasira matusi. Ananiambia mimi mbwa, uso mbaya, machunusi, mbwa we, jibwa, kima. Sasa na mimi kile kinanihathiri kama mzazi. Mbwa hakai na mtoto, wala mbwa hazai mtoto, anamzaa mbwa mwenzake. Pale katika kufikichana tulifika pale, dada yake akatoka ndani akanawa uso hapa, akatoka hakutia chumvi, akaenda zake kukaa pale. Katika kusokotana, Arkamu basi niache nende zangu nikafue. Hataki, anataka lazima tupigane. Mtoto ana miaka 11, anataka kupigana na nani? Na mama yake. Nikamwambia hapa mawili leo, nijue moja, kama utanipiga mimi mama yako, ushaamrishwa ni Mwenyezi Mungu kwamba iwe azma yangu leo kunipiga, basi utanipiga. Lakini kama hujaamrishwa ni Mwenyezi Mungu, leo tutapigana. Tukapigana, kupigana pale, bahati nzuri kanataka kukamata mkono wa kulia ili anitafune. Pale pale ndo Mwenyezi Mungu kaniachia na lishaandikwa.
Katika maisha yangu yote toka ya utotoni mpaka nafika hatua hii, hilo liliandikwa linifike na likafikia jana hatima yake. Mojawapo katika mambo ya mitihani, mojawapo likaanguka jana. Mengine sijajua, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuvue kwa sote tulioishi duniani. Pale ndo sikujielewa, nikamwachia jino pale. Pa mama kushaniwa, mama kushaniwa. Sasa ndo kutoka mpaka nyumba ya jirani. Mama dakidere ni ushe, dakidere wewe nakufa. Bahati nzuri yule mkazaa juzi, kuna maji chooni anataka kumuosha, akatokea dada yake. Kutokea dada yake akamchukua, akanambia hapa leo sikubali mpaka nikupeleke kituoni. Hairati rudi mwanangu tu nini hapa tumsafishe tu huyo, ndio ishatokea, na ukinisogelea na kupiga. Kushana. Sasa akaenda zake, mzazi ndo mzazi, nguo nilizozitoa nje nikazichukua nikazitia ndani. Nikaenda zangu mpaka wapi? Hospitali. Nikampigia simu kama mara 4 hakupokea yule. Nikampigia tena kwa mara 5 ndo akapokea. Uko wapi? Tuko Kizimiani. Sawa. Nikabadilisha nguo yangu nikaenda. Nilipoenda kuna binti huyo ndo akaniita. Ah, vipi? Nikamwambia ah, ule mtihani ndo ulitokozea alo ndugu yangu. Sikujielewa na watoto wajeuri, na mimi kinachonihasiriki kubwa hasa na kinachonifanya niwe na mawazo nikonde, mtoto kumwambia halafu akanitusi kama mimi ni mama yake, hilo linanikosti hasa, linanikata machango. Kwa sababu mtoto yule pale tuka vile mnavyomuona babake hana sukari, hana chumvi. Kwa nini sasa ninapomtuma mimi mama yake ajaribu kunitusi? Pale tena akanambia basi wako uma na share. Twende. Tukaenda zetu mpaka kituoni. Kufika kituoni mtoto akaulizwa kupigwa na nani na mama, mamako yupi? Ndo huyu. Wewe ndo mhalifu, yani nimefuata maiti ya mwanangu. Nasema pale tena nikahojiwa, nikamwambia kila linaloandikwa, kila linalomfika mwanadamu ujue Mungu kasha yaamrishia ilimfike. Basi nikakaa we. Sasa kuna hawa alienda huko hospitali baada ya kupatiwa hicho kinana anachosema yule sheha. Aliporudi saa 7:30, alipofika pale kituoni ndo akachukua maelezo tena, akasoma maelezo, kana asikia mwanangu mkubwa yule, kuyasikia ndo akasema mama msijemfunga. Nikamjibu mwanangu, hata nikifungwa basi we nenda tu, nenda zako kajiendeleze kusoma, pesa ziko sehemu fulani. Kwa hiyo mama ndo haya. Mwanangu akanijibu kutakoma au kutastaafu. Hapo nilizidi kuchanganyikiwa. Huyo mkubwa ananambia kutaacha au kutazidi. Sasa nikajiuliza ina maana hawa walipanga misheni? Lakini haya twende. Bahati nzuri nikaekwa kituoni mpaka saa 10:01. Nikasimama nikasema auzubillahi minashaitani rajim. Askari, nataka nikuulize, hii jela imejengewa kwa kulala watu au kwa kulala mbuzi? Kwa nini mama? Kama wamejengewa watu, naomba unioneshe chumba changu cha kuishimie leo. Maana mpaka dakika hii sijapata uratibu wowote wa kusema kwamba mnanitoa au vipi. Mama upate zamana. Zamana mimi sina zamana, mimi mwenyewe. Zamana mimi mwenyewe. Ndio kuna askari mmoja akasema kama umeletwa na nani? Kuna mwanamke anaitwa Fatuma, mpigieni simu. Akapigiwa simu, kupigiwa simu saa 10 tena zinaenda na dakika hizo. Je, vipi? Ah, huyo ndio hivyo maelezo yake yashachukuliwa, sijui rekodi yake sijui mimi maana sijasoma. Pale akamwambia basi mruhusini atakuja Jumanne. Sasa kwa hiyo Jumanne hapa Mungu akanijalia labda niamke maiti. Ndio sitokwenda, lakini kama ni hai hakika Jumanne na kwenda sikiliza maoni. Ila ndugu watangazaji na waandishi wa habari, ulezi haulei mtoto mtu mmoja, jumuiya. Linalo kukosti mtu wa nje tu kanakupa tu, siku unajifikiria vipi? Si vibaya? Je, akupe mtoto ambaye uliobeba miezi 9 na kuna siku moja wewe tu na Mungu na shahidi daktari. Sababu zetu tumewekewa madaktari, au ndo sababu zetu. Lakini nasema tena, sio kwamba mzazi akishafanya lile jambo mtamlaumu mzazi, na hata watoto muwaeke chini, muwaambie kwamba hata umone yuko marka gani, huyo ni mzazi wako. Hata umone vipi ni mzazi wako. Si huyo tu, hata mzazi wa mwenzio umuheshimu. Tusi pia ni jambo lililokatazwa mpaka kwenye vitabu vya dini, sio kwenye serikali tu.
Maana serikali mtaona kwamba tusi tu ndo kubwa, ila kuna vitu vinafanywa humu hamvifuatilii. Sasa nasema waiteni watoto, au mkiwakuta watoto wapeni nasaha za matusi kwamba msiwatukane wazazi wenu, na mkitumwa basi ajaribu kusema mama nimechoka kwa maneno ya siasa. Sio kwamba tena mtu paka anaingia hasira kumpiga mzazi mtoto, hiyo inaumiza.
Umefunguliwa kesi au?
Sijui, ndio nakuwa nasikiliza Jumanne. Lakini kwa nilivyomuelewa yule mdada alisema haiwezi kwenda kupelekwa kesi kwa sababu ukifuata maelezo vipimo vinatizamwa huku na huku, mezani hakuvyo. Si mwenyewe duka, si serikali, lazima kesho tutakwenda kusimamishwa tu na kutakwenda kuwa na kivumbi. Na makosa yanaingizwa motoni. Kana makosa mwanangu atakwenda ingizwa motoni. Ndio maana tusingeambiwa kwamba tuwang'ang'anie, tuwaelimishe watoto wetu waende chuoni waswali. Tusingeambiwa ja hivyo kama ingekuwa hatujui kama kuna moto huko.
Pole.
Nishapoya. Ehe, lakini na hapa jamani wenzangu, watoto wapeni nasaha. Wasitutukane si wazazi, tunaumia. Na mzazi mtoto akitumwa na mzazi wake amwambie pale pale, mama we nishachoka, kwanza subiri. Mimi sijamkataza kama asiende skuli, maana najua skuli ni taifa la kesho. Yule pale ndo kasoma kwa ajili ya kupata hivi hivyo. Sina uwezo wa kumuendeleza, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu anisimamishie izaja na nusura itakuja tu, katakwenda. Kama kashaandikiwa. Je, hajaandikiwa katabaki kama nilivyobaki mama yake, lakini kwa uwezo wa Allah haitofikia hatua hiyo.
Hapo ndipo utakaposikia zile stori za mama zetu wakisema ya kwamba ulezi una mambo mengi hadi kufikia mtoto kukua, na malezi ya upande mmoja yanakuwa ni changamoto. Huyu hapa Arkam, mtoto wa Biasha, anaelezea jinsi ya huo mkasa ulivyomtokea na kumfika. Arkam, una miaka mingapi?
11.
Jinsi ulivyopata hilo tukio ilikuwaje?
Alinituma machupa ya maji nipeleke bombani. Sasa nikapeleka mara ya kwanza, mara ya pili ndo sijataka.
Sasa kwa nini hujataka?
Nilikuwa nachelewa skuli.
Na ulimwambia mama kama unachelewa skuli? Ikawaje?
Ndo akachukua fagio akanipiga, nikaanza kumtukana.
Ulimtukana?
Nilipomtukana akaanza kunikamata mikono. Aliponikamata tukaanza kupigana, tukaenda hapo nje tukapigana, ndo akanitafuna.
Katika kupigana na mamako mwisho ndio ikatokea kitendo hicho. Alafu baada hapo
Nikatoka mbio hapa nikaenda hapo
hospitali.
hapo kwa Dakidere. Nilipotoka hapo akaja Dahairati, tukaenda hospitali. Tulipoenda hospitali akaja sheha na mama, tukaenda mahakamani. Tulipoenda tukamwacha, tukaenda hospitali. Tulipotoka hospitali tukaenda tena mahakamani.
Ndio.
Tukakaa tukaondoka, tukaja zetu huku.
Sasa kwa nini ukaona pigana na mama yako alafu ukamtukana? Hujui kama ni kosa hilo au chuoni hufundishwi na skuli?
Ndi chuoni huyo, nishampeleka mpaka kwa sheha. Wala huende chuoni mpaka nisalile kesho kwa Mungu.
Eti
Chuoni hendi.
Chuoni husomeshwi na skuli kama kumtukana mama unapata dhambi?
Hendi chuoni, sema chuoni sendi.
Nafundishwa.
Chuoni unasoma? Kwa nini usomi?
Si kwa kitu.
Umepelekwa?
Na sheha shahidi.
Kwa nini sasa uende?
Si kwa kitu.
Basi itawa inavyoonyesha mkorofi, eh? Eti mkorofi. Sasa kwa nini unakuwa hivyo?
Si kwa kitu.
Si kwa kitu. Basi ni waahidi hata watazamaji kama kuanzia leo utaenda chuoni na skuli.
Ndio useme sino.
Usema basi.
Kuanzia leo nakwenda chuoni na skuli.
Kwanza leo nakwenda chuo na skuli.
Unawaambia nini na watoto wenzio wenye tabia kama hizo zako?
Tuache.
Waache. Umeona kwanza hapo wewe mwenyewe umepata janga hilo. Kwa hiyo ushapata funzo.
Hawa ndio watoto wetu. Katika kuwalea, kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kusaidia ulezi. Matukio kama haya kwa haraka sana huripotiwa kwa serikali za mitaa, ambapo moja kwa moja sheha wa shehia ya Kigomani kijijini Matemwe, Sheha Juma, anatoa wito kuhusu mkasa huu na kuelezea juu ya swala.
Naelezea kama nilivyoyaona hayo mambo. Ni kwamba ilikuwa kama saa 3 ya asubuhi nilikuwa nyumbani, nikapigiwa simu na madokta wa hospitali ya Matemwe, shehia ya Matemwe Kaskazi. Nilivyoenda kule nikamkuta mtoto ambaye anaitwa Arkam. Madokta wakanambia, sheha, tunaomba umuulize huyu mtoto ambaye katokea kwenye shehia yako ya Kigomani. Nikamuuliza mtoto, hemu niambie we mtoto umefanyaje? Mtoto kaniambia hivi kwamba mimi ilikuwa muda wa asubuhi nataka kwenda shule. Nilivyokuwa nataka kwenda shule, mama kanambia nikoshe chupa. Umeona? Baada ya kumwambia mama mimi nachelewa kwenda shule, ilibidi anizuie anipige. Alivyonipiga tukashikana mimi na mama. Tulivyoshikana mimi na mama, mama ndo akanitafuna jichoni. Kwa hivyo tu mimi niliwaomba madokta kwamba yule mtoto tuende naye hospitali kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Lakini kama mimi sheha wa shehia ya Kigomani, mambo kama haya maana yake yanakuwa si mazuri kwa walezi ambao wanawalea watoto, hata kama ikiwa wamewazaa kutoka ndani ya matumbo yao. Kwa sababu mtoto akishazaliwa, unajua mtoto sio tena wa mzazi, inakuwa mtoto ni wa serikali. Kwa sababu ni huyu mtoto ni haki yake kusoma. Muda wa kwenda shule maana yake aachiwe aende shule akasome. Mambo mengine yafate baadaye baada ya kurudi shule. Natoa wito kwa wananchi wangu wa Kigomani, hasira zilizokuwa mbaya zinakuwa zinaharibu mambo. Linalotokezea ndo kama hilo ambalo la mtoto labda la kutafunywa jicho. Na wengine wanaweza wakachukulia hata mtoto kumpiga mawe ambayo kisheria haiko sawa. Hatua zilizochukuliwa kisheria, kwa sababu mtoto alikuwa hawezi kutibiwa, lazima afikishwe polisi kupata PM3. Tukaenda kituoni tukapata M3. Tulivyotoka hapo tukampeleka hospitali mtoto akapata matibabu na kuangaliwa jicho kwamba je, limeumia ndani au halikuumia. Sasa matokeo yenyewe ndo kama hivyo, inaonekana halikuumia, lakini tu ni kwamba unajua watu wanasema mtu ajihadhari kabla ya hatari. Vitendo kama hivi ambavyo vinahatarisha uvunjifu wa amani manake si vizuri.
Mara zote katika maisha, hasira ni silaha hatari ikiwa haitadhibitiwa. Kisa hiki kinabaki kuwa somo na kuwa katika hasira mtu anaweza kufanya jambo ambalo hata yeye mwenyewe hawezi kuliamini baadaye. Hasira ni mnyama mkali, ukiwachia wanaweza kula hata wale wanaopenda zaidi. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Fatma Bernard, ASAM Online TV.